Naam, karibu tena mwanamichezo, karibu tena mwanafamilia katika chaneli yetu, ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kutazama video zetu. Na taarifa zilizotufikia hivi punde kuwa mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki, taarifa hii imewafikia na kuwashusha presha mashabiki wa Yanga ni kwamba hatimaye kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Stephane Aziz Ki amewasili nchini huku akitolewa uwanja wa ndege kijanja. Aziz Ki amewasili nchini alfajiri ya leo Julai 10, 24 akitokea mapumziko nchini kwao kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, lakini akatoka kimkakati uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Terminal 3. Alichofanya Aziz Ki kwanza akamtanguliza mfanyakazi mmoja uwanja wa ndege kutangulia mbele na mabegi yake makubwa sita aliyotoa nayo. Hatua ya pili ikawa ofisa mmoja wa Yanga Godlisten Anderson Chicharito aliyekuja kumpokea uwanjani hapo kumpenyeza kofia maarufu kwa jina la kepu, ambayo kiungo huyo ilipomfikia akatoka akiwa ameishusha kijanja mithili ya mtu asiyetaka kujulikana. Hatua ya tatu akatoka akiwa peke yake huku ofisa huyo wa Yanga akitangulia mbele, wakiachana na hatua sita kiungo huyo, kisha akapanda kwenye gari moja aina ya Toyota Alphard iliyotoka uwanjani hapo kwa kasi. Hatua ya nne, mara baada ya kufika nje ya uwanja wa ndege, kiungo huyo akakuta gari nyingine aina ya Toyota Harrier ikimsubiri kisha kupanda humo, huku ile Alphard ikiondoka na mabegi yake pekee. Ujio wa Aziz Ki ambaye ndiye mfungaji bora wa ligi msimu uliopita akimaliza na mabao 21 utawashusha presha mashabiki wa Yanga ambao wanadhani anaweza kuondoka. Yanga bado hawajaitangaza kwamba Aziz Ki ameongeza mkataba, lakini wananchi linafahamu kwamba kiungo huyo raia wa Burkina Faso bado ataendelea kuitumikia timu hiyo kufuatia kukubaliana na mabosi wa timu hiyo kwamba atasalia. Pia kupitia mitandao ya kijamii Yanga imetangaza kuwa staa huyo atazungumza na mashabiki mchana wa leo